Tuko na Francis Ibrahimu hapa. Tumeshuhudia jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ameanza rasmi ziara ya kikazi nchini Urusi. Na hii inakuwa ziara yake kubwa nadhani ya kwanza kabisa tangu ameingia madarakani kwa awamu hii hapa ya sita kipindi cha pili. Achana na ile miaka mitano ya kwanza, tunazungumzia miaka mitano ya pili baada pia mtikisiko ambao Tanzania tulipitia. Na kidogo tunaambiwa kidiplomasia tuliteteleka, lakini tumerudi, tumekuwa imara na sasa tumetoka nje. Ziara hii kwanza inaleta taswira gani? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwanza atatoa hotuba katika moja ya mikutano mikubwa zaidi ya kiuchumi duniani.
Ndio, asante sana. Kwanza just kuweka sawa, ni ziara ya kitaifa. Kuna kwenye ziara za rais kuna kikazi ya kitaifa. Hii kwa sababu amepewa mwaliko na Rais Putin mwenyewe. Hii inakuwa state visit sasa, sio working visit kama ile ya Kagame na Ruto juzi. Hii anaenda kuongea moja kwa moja na kiongozi mwenzake wa upande wa pili. Na ni ziara kubwa sana kidiplomasia kwa sababu ina signal vitu vingi pia. Mara nyingi hata ukiona mataifa yako chini ya shinikizo kubwa sana, chini ya labda kutoka Umoja wa Ulaya au Marekani, mara nyingi hizi ziara huwa zinaandaliwa na imekuwa ikiandaliwa kwa muda mrefu kwa ajili ya kuboresha vitu kadhaa. Na cha msingi ambacho ningependa wasikilizaji wako wafahamu ni kwamba kuna kitu Rais Rwanda aliongea juzi alipokuwa Rwanda kwenye ile issue ya nuclear, ile summit ya mambo ya wanazungumzia kitu kinaitwa atom for food.
Ambayo nishati kutokana na
Zamani wakati wanajaribu kuleta Iran kwenye mazungumzo ya amani ya nuclear, walitaka waanze atom for peace. Sasa hiyo maana yake wanataka walete nishati ya nuclear kwenye kuhakikisha usalama wa chakula barani Afrika. Maana yake kama ni nguvu ya umwagiliaji, kama ni nguvu ya sekta za viwanda, zote ziweze kupata nguvu ya nishati ya nuclear, pamoja na mambo mengine kama utalii. Na kwa hiyo ziara hii ni kubwa kwa kiasi hicho.
Mimi natamani kusikia kutoka kwako kwa sababu hivi karibuni kabla ya ziara ya Mheshimiwa Rais miaka 57 imepita, lakini kulikuwa na makubaliano ambayo Urusi na China wameingia, makubaliano kwamba kutoruhusu one man power, one man power, kwa maana nchi moja kutawala dunia na kuwa na nguvu, yani ikisema imesema.
Ndio.
Sijui na nasibisha vipi na ziara hii ya Mheshimiwa Rais kwenda katika taifa ambalo linakuwa halifungamani na mataifa ambayo yanaonekana kwamba yanataka kupora au yawe yana sauti zaidi kuliko.
Ndio. Tanzania ni mwanachama wa Non-Aligned Movement, NAM. Maana yake ni nchi ambazo hazifungamani na pande zozote kihistoria tangia Bandung Conference iliyofanyika back in the days huko. Kwa hiyo Tanzania ina uhuru wa kushirikiana na nchi ya pande wa mlengo wowote, aidha upande wa magharibi au upande wa mashariki, na ziara hii ni moja kati ya viashiria mojawapo kwamba Tanzania inaongea na pande zote mbili. Kwa hiyo hiyo ndio msimamo wa Tanzania, na huwa wanaekaga hivyo hivyo kuhakikisha wana balance, sio Umoja wa Mataifa, sio katika mahusiano ya nchi moja moja, lakini mara nyingi huwa wanaacha hivyo kwa
Kwenye diplomasia kuna masuala ya uchumi, kipaumbele gani ambacho unahisi kinaweza kuwa cha kwanza kwenye swala la ziara Mheshimiwa Rais, Urusi ikawa sehemu pia kuisaidia Tanzania?
Nadhani kwanza anaenda kuhutubia kwenye ile St. Petersburg International Economic Forum SPF. Ataongea tu na wasikilizaji, lakini pia atachangia ile mada. Lengo la ile kikao ni hii ni diplomasia ya uchumi ikiwa kazini katika muonekano wake. Kwa hiyo hii kuongea sasa na wawekezaji, kuongea na makampuni na viongozi wengine wa serikali ni kuboresha mahusiano. Urusi wametusaidia sana, sio kwenye sekta tu ya utalii. Kipindi cha corona hii nchi ilikuwa inakaribia uchumi wake ku collapse, lakini watalii kutoka Urusi waliinua Zanzibar na sehemu nyingine kwenye teknolojia, kwenye upande wa elimu, kwenye upande wa viwanda, nishati ya nuclear, madini, ni sehemu nyingi sana ambazo kuna vya kuongea kati ya hizi nchi mbili.
Asante sana. Kikubwa ambacho tunazungumzia hii sasa, Dr. Samia kwenda kuhutubia katika huu mkutano ambao tunaambiwa ni moja kati ya mikutano mikubwa zaidi duniani ambayo hujadili mustakabali na masuala ya uchumi. Katika kipindi hiki ambacho dunia inapitia mtikisiko wa uchumi, na Rais Dr. Samia kwenda kuzungumza kwa wakuu wengine wa nchi duniani, inaleta taswira gani kwanza kwa Tanzania kama nchi, lakini hii itakuwa ina maana gani katika kuboost uchumi wa Tanzania?
Asante sana. Kwanza kwa muonekano wa kitaswira, nilikuwa naongea na kitu hapa brother kwamba Kimuonekano tu kwanza rais kupewa mwaliko wa moja kwa moja, kwa sababu atafanya leo mazungumzo Kremlin na pamoja na kiongozi mwenzake Putin. Hiyo kwenye dunia ya kidiplomasia ni signaling kubwa sana. Tanzania imekuwa chini ya shinikizo kubwa kutoka kwenye bunge la Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya. Na aina hizi za ziara huwa zinaamsha vichwa vya viongozi katika hizi sehemu mbalimbali kwamba unajua nini, pamoja na kwamba hii nchi tunaitaka ende na hivi na hivi, ina option ya kufanya kazi na nchi nyingine, na hiyo ni mojawapo. Lakini zaidi ya hapo, hiyo SPF ambayo ndio St Petersburg International Economic Forum ni jukwaa ambalo ataweza kuongea na sio tu wawekezaji, sio viongozi wengine, kwa sababu lengo ni kufikisha ile dira 2050, kuhakikisha kwamba uchumi unafikisha trilioni 1, na kuna vitu vingi sana ambavyo vitahusika kuanzia upande wa nishati safi, upande wa uwekezaji kwenye bahari, kwenye upande wa uvuvi, elimu, na zaidi zaidi atapewa tuzo ya heshima au cheti cha heshima kutoka kwenye hichi chuo cha urafiki kati ya Urusi na Afrika. Nadhani jina lake limeandaliwa hapa, lakini ni moja kati ya vitu ambavyo atafanya akiwa Urusi.
Umesema hii ziara inatoa signal. Sasa mfano rais ametembelea na ujumbe wake, ameenda kule, ametembea na viongozi mbalimbali, wakurugenzi wa taasisi.
Ndio.
Mwananchi wa kawaida anaweza kujiuliza, hii ziara kama hii kwa mimi mwananchi wa kawaida niko zangu hapa Kinondoni nimekaa, inanigusa vipi?
Yeah.
Kwa namna gani ziara hii inamgusa mwananchi wa kawaida moja kwa moja?
Asante sana. Hii ziara inamgusa mwananchi moja kwa moja kwa sababu hii ni jaribio jingine la serikali tu kukuza huu uchumi wa Tanzania. Ukiangalia Profesa Kitila Mkumbo chini ya Wizara ya Mpango ambaye naye yupo katika hii safari, wameandaa dira ya taifa ya mwaka 2050 ambayo lengo ni kufikisha uchumi wa dola trilioni 1 na kuinua kipato cha kila Mtanzania mmoja mmoja kuwa kikubwa sana. Na ziara kama hizi ambazo huwa zinafungua milango ya uwekezaji, teknolojia, watalii na fursa mbalimbali za kwenye kubadilishana uzoefu wa elimu, inakuwaga ni hatua katika kufikisha ukubwa wa namna hiyo wa malengo. Sasa dira ya 2050 ambayo ni kufikisha uchumi wetu kuwa dola trilioni 1.
Na Urusi yenyewe ukizungumzia kwa swala la nyanja ya uchumi hiyo kidiplomasia kwa mataifa ya Afrika, ni vitu gani ambavyo kwa uzoefu wako ambavyo huwa wanavifanya kwa haraka?
Kwa upande wa Afrika,
Yaani Afrika huwa wanasaidia nini hasa kwenye nchi za Kiafrika?
mara nyingi Urusi Afrika huwa wanakuwepo kwenye upande wa teknolojia hasa hasa, sababu Urusi wanasaidia sana kwenye teknolojia za ulinzi na salama. Ukiangalia kwa mfano kwa uhusiano wetu kwa mfano hadi sasa hivi wa Tanzania tumejikita katika ushirikiano wa vitu vingi. Ukiangalia vifaa vyetu vingi vya kijeshi kuanzia vifaru, ukiangalia air defense zile za kulinda anga zote ni za Urusi. Lakini pia tuna training nyingi sana zinafanyika, maafisa wetu wanaenda kufundishwa kule. Lakini ukiachana na hivyo, mara nyingi Urusi huwa wanasaidia sana nchi nyingine ambazo labda ziko kwenye machafuko, huwa wanasaidia kuwapa ulinzi either kupitia serikali moja kwa moja au kupitia African Corps, ile ambayo ilikuwa Wagner Group zamani, kwamba hata kama viongozi hawana hela wanaweza wakawasaidia in exchange ya madini. Ni moja kati ya kitu ambacho imetingisha taswira ya Urusi katika bara letu la Afrika. Lakini kwa nchi stable kama Tanzania, nadhani tutaenda moja kwa moja kwenye, nadhani hata mazungumzo ya nuclear ambayo yalianza kufanyika, ujenzi wa kiwanda cha kuchakata uranium.
Ndio nilikuwa nataka kuzungumzia ya Namtumbo ile mkoani Ruvuma. Lakini mkutano wa Rwanda uwepo pia kwa sababu Urusi wana teknolojia kubwa sana kwa masuala ya kurutubisha urani.
Ndio.
Unahisi inaweza kuwa msaada pia kwa ziara hii, licha ya kwamba kuna moja kati ya kampuni ambayo imekwisha ingia mkataba na Tanzania sehemu ya Namtumbo?
Ndio, kampuni ya Rostam nadhani imeshaingia kwenye hayo makubaliano kwenye kuanza hatua za awali za kujenga hicho kiwanda. Lakini ukienda kufanya mazungumzo na rais moja kwa moja, Putin, chochote mtachokubaliana kwenye hiyo ziara au mazungumzo, kumbuka naye ataleta level kubwa sana ya delegates wake. Kwa hiyo hata kama kuna jambo lilikuwa linasuasua linaenda taratibu au lina ukiritimba wote, kwa uwepo wa Rais Samia pale Kremlin moja kwa moja na mwenyeji wake Putin, kutaharakisha either ni upande wa teknolojia ya nishati ya uranium kuelekea kwenye nuclear, either ni kama hiyo italeta sasa usalama wa chakula au ulinzi, ushirikiano na vitu vingine. Yeah.
Na ushawishi umekuwa kwa kiasi gani mpaka ikupate ziara hii? Tunaona miaka 57 imepita na hapa katikati wamepita viongozi wengine. Haikuwa rahisi hivyo hata viongozi wa nchi za Afrika. Kwa nini Mama Samia? Kwa nini Rais Dr. Samia?
Unajua Tanzania kwa muda mrefu sana wamekuwa viongozi hapa katikati. Mara mwisho kwenda ni Rais Nyerere nadhani tu miaka 57.
Miaka 57 imepita.
Nadhani Urusi imekuwa ni partner wa karibu wa Tanzania, lakini nadhani kilichochochea hasa hasa hichi kikao kifanyike, kwanza mabadiliko yanayotokea katika dunia. Kuna geopolitical shift nyingi kwamba dunia sasa inaenda kuwa haina mlengo mmoja tu upande wa magharibi kwamba Marekani na Ulaya. Unapokuwa katika shinikizo la kisiasa mara nyingi kutoka katika dunia hii ya magharibi, labda Umoja wa Ulaya au Marekani, ni vizuri kufanya kitu kinaitwa signaling. Signaling kidiplomasia ni kuonyesha, sio kwa lengo la kuharibu chochote, lakini kuonyesha kwamba kuna nafasi nyingine, kuna fursa nyingine, na zile picha zitazotoka leo kati ya Rais Putin na Samia zitatingisha nadhani makao makuu ya miji mingi sana, Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani. Hilo unaweza ukaliamini.
Mimi usikiki huko wakati tunakuweka sawa usikike, nilikuwa natamani kulifanya Tanzania kuwa lango la uchumi na kitovu cha uchumi barani Afrika kwa sababu ya rasilimali. Tunatokaje nje ya haya na ziara hii ili tufikie sasa? Na maana inatajwa Benki ya Dunia na sehemu zingine, matarajio yao kuona Tanzania inafikia huko na tunavyokwenda huenda tukafika huko. Nini unachokiona ambacho tunaweza tukafanya tukafika huko?
Mimi nadhani Tanzania inaweza ikajikita katika usalama wa chakula. Tukiweza kuhakikisha kwanza, kwa sababu ukiangalia kuna uhaba mkubwa mno wa maji safi na ardhi safi za kilimo hapa duniani. Tukiweza kupata hii nishati ya nuclear, tukaweza kupawa mitambo ya kuunganisha vyanzo vya umwagiliaji. Rais Samia ana mpango ambao watu wengi hawafahamu, lakini kuunganisha grid ya taifa ya maji, yani maana yake Ziwa Victoria, Tanganyika, Malawi na mito yote iwe chini ya grid moja kama ya umeme.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.